Lile tendo lenyewe nadhani alihitaji sana mambo mengi. Lile tendo lenyewe lilinishtua. Ni tendo baya sana kwa nchi yetu. Nchi yetu hatujai kuzoea hivyo vitu. Unajua kuna nchi ambazo ukisikia jambo kama hilo wao wanaweza kaona kama ni jambo la kawaida. Lakini kwenye nchi yetu sisi ilikuwa ni jambo la mshtuko sana. Kila mtu mwenye akili timamu alishtuka sana kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ni tendo baya sana ambalo mimi naweza kusema kwamba ni tendo baya sana kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo ni miongoni mwa matendo mabaya ambayo yamewahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo nikisema kwamba kuna mambo mengine gani ya menani, niseme tu tendo lenyewe lile la Mheshimiwa Tundu Lissu kupigwa risasi, nadhani ni tendo ambalo linapeleka message mbaya sana kwenye mataifa mengine kutoka kwenye nchi yetu. Ni sisi tuna kitu kimoja tu ambacho tunajivunia siku zote. Tumekuwa tukijivunia amani. Tumekuwa tukitangaza taifa letu la amani. Tumekuwa tukisema siku zote kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo na mataifa mengine yanajua kwamba sisi tulicho nacho kikubwa zaidi ni amani na upendo. Kwa hiyo hiyo imeleta dosari sana. Yapo matukio mengine, lakini kwa sababu umeniulizia kuhusu hilo nadhani kwa ujumla wake tendo lote lile ni tendo baya sana, ni tendo ambalo mimi lilinisikitisha sana, liliniumiza sana. Hiyo yako matendo mabaya sana. Kwa mfano hamna tendo ambalo huwa linagusa maisha yangu na lina nichomaga kama tendo la ajali ya MV Bukoba. Ni automatic, ni kwa sababu tarehe ambayo ilizama ilikuwa ni tarehe ya birthday yangu mimi. Mimi ndio tarehe 21 mwezi wa 5. Ile ajali ilitokea tarehe 21 mwezi wa 5. Na kuanzia hapo ikaondoa ile furaha yangu ya mimi kusherehekea siku ya kuzaliwa. Sijai tena kusherehekea siku ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo badala yake ile siku naitumia kuomboleza na kuwaombea wale watu. Kwa hiyo yako matendo mengi, lakini hilo naweza kulisema hivyo kwa sababu limekaa kama limeingia kwenye maisha yangu moja kwa moja. Umeelewa? Kwa hiyo yako mengi lakini huwezi kuyataja yote. Hilo naweza kusema nalo ni miongoni mwa jambo ambalo haliwezi kuondoka kwenye memory yangu. Ni kitu ambacho kiko kila siku kwenye memory yangu kwa sababu kiko kwenye maisha yangu mimi binafsi. Cha kwanza pole. Cha kwanza pole kwa sababu ile tendo ni tendo la kinyama sana kwa mwanadamu. Lakini cha pili nitamwambia, nitajaribu kumshauri, yani kama kumpa ushauri ambao utamweka sawa kisaikolojia. Nitaangalia namna ya kuongea naye ili kuangalia saikolojia yake imekaa vipi na nawezaje kuongeza kitu fulani kwenye saikolojia yake, kwa sababu nadhani kwa sasa anahitaji sana watu ambao watamwambia vitu positive, kwa sababu nadhani kushuhudia tu kile kitendo cha kushuhudia tu, hata kama angekuwa sio yeye aliyepata ile dhoruba, hata mtu aliyekuwa karibu na lile tukio, ukishuhudia risasi 32, unajua risasi sio kitu, sio kama manati. Yaani zile zinakuja kama zile ambazo tunaona kwenye movie. Kwa mujibu wa nadhani ni risasi 30 na kitu, sio kitu cha kawaida. Lazima akili kuruke hata kama haitakupata ile risasi. Mimi nimewahi kushuhudia risasi inapiga ukutani, mimi nimekaa kama hapa. Ilichukua miaka miwili kile kitu kuondoka kwenye akili yangu. Yaani risasi ilipiga kama pale, mimi nimekaa kama hapa. Yaani kile kitendo na risasi ilikuwa ni moja tu, lakini mpaka leo huwa na inanijia hicho kitu. Na mpaka kurudi katika hali ya kawaida, yani mpaka kuacha ile kushtuka shtuka, yani unashtuka hata kama umelala, ilichukua kama miaka miwili. Yani kwa ni wakati mwingine nashtuka na yani kama nataka kukimbia, umeelewa? Sasa najaribu kuwaza risasi 30 na kitu zimekuja na zimekufikia baadhi, lazima kidogo kisaikolojia atakuwa yuko anahitaji sana kujazwa vitu kwenye saikolojia yake. Nadhani hilo ndio takao lingine la msingi sana la kufanya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.